Talent from the Republic of Kenya. Sisi, mimi nasimama mbele yenu as a very proud Kenyan kwamba hii mambo yote hatujasaidiwa na mzungu, hatujasaidiwa na mtu mwingine yeyote, sisi wenyewe tumejenga taifa letu la Kenya. Tunaweza, hatuwezi jameni? Tunaweza, hatuwezi? Hii Nairobi mliona juzi pale Makongeni tunaenda kujenga manyumba mara tatu ile mnaona hapa. Hapa kuna nyumba 14,000, kule tutajenga nyumba 40,000 na tutaendelea kubadilisha nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu. Mungu atujalie tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Hapa Kibera, mbunge wa Kibra yuko hapa, mbunge wa Lang'ata yuko hapa. Hapa Kibera saa hizi tunakamilisha nyumba 4,000, ingine 15,000 tumeanzisha ujenzi wake. We are going to transform our nation. Ndio mkisikia nikisema tutakuwa kama Singapore, tutakuwa kama Malaysia, sio kwa mchezo, sio kwa mzaha, sio kwa kubahatisha, ni kwa sababu tuko na mpango ya kufanya vile walifanya na tutafanya hata zaidi ya vile walifanya wale. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Tunaelewana ndugu zangu wa Kenya? Tuko pamoja, hatuko pamoja? Mimi nataka niwaulize ndugu wa Kenya, mimi najua ya kwamba kuna Wakenya wengi bado wanaishi katika vitongoji duni. Wakituona hapa leo wanafikiria ni lini tutafikiwa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mpango tuko nayo. Just be patient with us. We are going to move everybody. Kila mtu mwenye yako mahali kitongoji duni, kwa mapenzi ya Mungu, kwa miaka 5, 6, 10 ijayo tutakuwa tumekutoa pale na tumekuleta hapa. Mimi nataka niulize hapa, kwa watu 4,500 tuko na watu wa kutoka Marigoine, ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale watu wametoka Marigoine. Hapa tuko na mahali ya kitongoji duni inaitwa Riara. Tuko na watu kutoka Riara wamekuja katika makao haya. Hebu nione watu wa kutoka Riara wako wapi? Yes. Na niliona jamaa mmoja juzi alienda pale Marigoine kujaribu kuwachochea watu wa Marigoine ati waendelee kukaa kwa slum, ati wasikubali tujenge pale Marigoine. Na huyo jamaa anasema ati watu waendelee kukaa mahali hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji, mahali hakuna usafi, mahali hakuna barabara. Na akitoka hapo Marigoine, mahali ambapo ni slum, yeye anatoka hapo anaenda kwake Karen. Huyo mtu ako na akili kweli? Mkiona ako na utu? Please, if you are a leader in the Republic of Kenya and you incite citizens so that they can stay in slums and you leave them in slums, you go to your posh house in Karen and you want to tell us you are a leader. What kind of a leadership are you? Nyinyi mnanielewa? Wale ni viongozi ama ni vikaragosi? Mimi nawauliza jameni, please, kama huna mpango ya vile tutajenga nyumba, kama haujawahi kupanga vile ya kujenga chochote, wacha kuchochea Wakenya. Let those of us who have a plan and who have an agenda and those of us who have what it takes to change our nation, don't stand in the way. We are going to change this country. We know many of those characters, they have never planned anything. Nyinyi mnanielewa jameni? Kazi yao ni kupinga, kazi yao ni kuchochea na kusema haiwezekani na kusema haiwezekani. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Marigoine. I want to tell you without fear of any contradiction. Kule Marigoine, kule mahali kuna slums, watoto kupata mahali ya kusoma ni shida, kupata hospitali ni shida, kupata barabara ni shida. Ni kweli ama si kweli? Leo katika mtaa huu, wale watu mmetoka Marigoine, wale watu mmetoka kule Riara, wale watu mmeishi mahali ambapo sio pasafi, hii hapa ni shule ya watoto wenu.
Hii hapa. Mtoto atakuwa anashuka kutoka ghorofa ya 14 anakuja shule hapa. Nyinyi mnanielewa? Hospitali yenu iko nyuma hapa. Mlishaona hiyo hospitali? Hospitali yenu iko hapo. Na tutajenga shule ingine secondary school, tutajenga ile junior secondary school, tutajenga senior secondary school. Watoto wenu watakuwa wanasoma mahali pa heshima kama watoto wa Wakenya wengine. Nimekuwa hapa, nimeingia kwa nyumba ya mama mmoja anaitwa Joyce. Huyo mama ananiambia watoto wake ilibidi awahamishe waende ushago kwa sababu mahali alikuwa anaishi kulichomeka na shule pale ilikuwa ya mabati ikachomeka, watoto hawakufanya mtihani. Sasa huyo mama Joyce amehama hapa na nimemhakikishia ya kwamba arudi ushago, alete watoto wake, shule ndio hii, hospitali iko pale, na Kenya itasonga mbele kwa sababu we have a plan. Tunaelewana watu wa Kenya jameni? Tunaelewana? Na hakuna njia ingine ya kubadilisha nchi. Kubadilisha nchi inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo vile tulionayo. When I said it is bottom up, it was not a slogan, it was reality. Bottom up ni kutoa mtu Marigoine na kumlete ghorofa ya 10 hapa Mukuru. That is what bottom up is. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nasikia kuna watu wengine wanasema, oh, huyu bwana Ruto alisahau mambo ya bottom up. Tumieni akili, my friends. Bottom up was not a slogan, it was reality. That is why tunafanya mambo ya kuzalisha chakula because it is bottom up. Tunafanya mambo ya afya. Wale watu hawakuwa na uwezo wa kulipa gharama ya afya because of bottom up. Today, through SHA, every citizen of the Republic of Kenya, irrespective of their social status, irrespective of their economic status, today they can proudly walk into any hospital and be treated, and the government of Kenya is going to meet the medical expenses of every citizen. That is bottom up, making sure those at the bottom of the pyramid can for once access medical health care like all of us. Hiyo ndio mpango tuko nayo. It is the same thing, moving the children of the people of Mukuru, moving the children of the people of Marigoine to a beautiful secondary school like this, from a school ya mabati, that is called bottom up, moving them from a slum into a properly planned estate. And we are going to continue to make sure that Kenya moves forward. Ndugu zangu watu wa Marigoine, tuko pamoja. Mukuru hoye! Mukuru hoye! Mwisho.